Cappuccino ambaye ni mzazi mwenza na Whozu ameweza kumchana kwa kumwambia hata upate mwanamke wa aina gani huwezi kumove on kwangu. Hii imekuja baada ya Whozu na Wema kutokea sintofahamu kati ya hao wawili na kuonyesha kwamba kuna dalili ya kuweza kuwa wameachana. Baada ya Whozu kuweka kuwa hampendi Tunda na kwamba amekuwa akimwongelea uongo, hatimaye Tunda kaibuka na kumjibu Whozu akiandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Tunda Cappuccino anasema, msikilize kwa makini huyu bogazi, yani asiseme mimi afu mimi kumsemea ana paniki. Asa ana paniki nini? Uongo nini hapo? Unanipenda, unahangaika na mimi sana mno, yani wewe hata upate mwanamke wa aina gani huwezi kumove on kwangu, huwezi. Yani nilitegemea umedeti mtu mkubwa zaidi yangu, maarufu zaidi, itakuwa afadhali. Umezoea, utaishi kinyamwezi, lakini wapi, ndo kwanza bado akili yako iko nyuma tu. Haya aliweza kuiandika Tunda Cappuccino kwenye Instagram upande wa Insta story. Tunda akaendelea kuandika kwamba tulia na kuonya tena kwa mara ya mwisho, na acha kusumbua marafiki zangu, acha mara moja. Ulianza na kina Davota kipindi cha nyuma kuwafatafata mpaka nikaamua ni kuachie. Sasa hivi nimepata rafiki mwingine, kutwa kumganda, kumsumbua, simu kumtafuta nyumbani. Achana na watu wangu, kwani wanawake zako hawana marafiki. Afu ukiambiwa unanipenda mitandaoni unalialia. Haya ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Tunda Cappuccino. Nikumbuke kwamba Tunda Cappuccino na Whozu ni watu ambao walishakuwa kwenye mapenzi kama mke na mume, lakini baadaye wakaweza kupata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Lola. Mtoto huyo baadaye wakaja kutokea sintofahamu, wakaja wakaachana. Whozu akaenda kwa Chimama Wema Sepetu ambaye walikaa kwenye mapenzi kwa muda kadhaa, lakini baadaye wakaja kuonyesha sintofahamu baada ya kuonyesha Wema Sepetu akiwa amevimba, huku ikidaiwa kwamba Whozu ameweza kumpiga Tunda Wema Sepetu. Wema Sepetu akidai kwamba naye kila mtu aishi maisha yake, hamna maisha ya kufuatiliana. Wema akidai kwamba Whozu amekuwa akimfuatilia zaidi kutokana na kumpenda sana, hivyo anaona hakuna sababu ya kuweza kila mmoja achukue maamuzi yake. Lakini tu kwa upande wake Tunda anadai kwamba yeye Whozu bado anampenda sana, hivyo Whozu hatapate mwanamke wa aina gani hawezi kumove on kwa kuwa anampenda, hivyo anajifanya anajidanganya mbele za mitandaoni kulialia kwamba hampenda, lakini anafuata marafiki zake ili waweze kumsaidia kumbembelezea waweze kuwa pamoja. Hata mtoto Lola mwenyewe huwa anaishi pamoja na Tunda.